Hii ni dirisha, hata kama nina mlango, dirisha kama hiyo. Ni kuna gari unaweza ingilia hapo ndugu. Unajua kuna watu wa kitaithi wanauliza kwa nini sitajiriki. Tithe ni ya kuzuia ni ya kufanya usilale njaa. Yaani ndũngĩconoka mbere ya andũ agima. Huwezi aibi? Tithe huwezi aibika, huwezi fungiwa nyumba, hauwezi hiyo tuaibu Mungu anakuondoleaga. Lakini ukitaka kutajirika, kupata mahali na mashamba, lazima uulize nini kinafungua kama gate. Gate sio mche? Kwa hivyo sitaki ni mtu ambaye amekaa hapa chini aendage mahali kuomba siku tatu ati Mungu amtajirishe. Anadage gitokanirie tene. Sasa hivi ukienda kona nyingi Kenya kuna watu wako kwa maombi. Mungu nipe pesa, nitajirishe hata kama nimeabiriwa mtu gari, hata kama nimeabiriwa gari, hiyo gari inaonekana kwa nini? I have planned, mimi nimepandia hiyo gari. Hiyo mambo ya gari nimeipandia and I'm waiting for the help of God. And he will do it for me. I have done whatever it is required. Na hiyo gari haijachelewa na hakuna mahali imefungwa na shetani. Haleluya. Mambo ingine lazima ugharimi. Sisalimie neighbor, mwambie mambo ingine lazima ugharimike. Naulize hiyo neighbor mpaka hapo tumefika. Unaona mahali umekosa mwelekeo kidogo. Muulize hivyo. Kuna mahali unaona ni kama kuna mahali umelegea mahali fulani ndio mambo ni mabaya. Si tukitoka hapa tuende urekebishe. Si ndio mtu wa Mungu? Have a pastor to bless you. Pastor ndiye anapeleka kwa fungu la kumi, shukurani. Ndio kimathoragira cionje, cia kuhoira cionje. Ndoragira cionje viwete. Kwani kuna kiwete kama mchungaji ana kiatu? Mchungaji bila kiatu si ni kiwete kikubwa sana? Ama bila suti ya kubadilisha. Nashukuru hii familia ni sababu ile familia una pale iko nyuma. Wakati nilienda Meru, Mungu aliponiambia nisiogope kuenda huko. Nilipewa fare pale na nilipewa fare nono. Piga ile familia iko pale nyuma makofi mema. Mungu aliniambia nisijisumbue, aliniambia nisijisumbue na kwenda Meru. Imagine Mungu alilipa fare na pesa ya kuingia kwa hoteli ilitoka ndani ya hii familia. Mukaona ndari ringi thi Meru wakiuma. Ndaingĩria mũkawa mũnene hii. Hata nilipigwa picha nikiwa ndani, ukitaka utaiona hapa, mkahawa mkubwa. Andũ acio matingĩaga kuona Ngai. Haleluya. Sisalimie your neighbor, mwambie unaona Mungu leo sana. Ni haswa mama, mnajua mkienda fasi mnasemaka nitakufa na huku na kichwa lazima nikunywe kachai. Haleluya. Mwanzo inasema hivi 37 verse 3. Basi usifungue Biblia yako utaweza kusomea nyumbani. 37 verse 3 inasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzao wake. Akafanya kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote. Aha, ndugu zake wote wakamchukia, wala hawawezi kusema naye kwa amani. Bwana asifiwe. Kuna kitu kingine hapa nataka muelewe, na hapo ndipo vita mzee imeanza, ndipo vita yake ilianzia. Wakati wote ndani yao kuna ndoto. Ndoto wakati haijatokelezea haikuwagi na vita nyingi vile. Wakati hujajijua we ni nani hakukuwagi na shida. Haleluya. Maandiko inasema Yusufu akapendwa kuliko wale watoto wengine wao wote na baba yake. Ni sababu ya nini? Alikuwa akiona kondoo zinapobagiwa mabaya kule kichakani, zinapobagiwa kuuzwa kamoja, sababu ni nyingi, yeye anaenda anaseneneka. Anasema we, wanapaka kuuza kamoja. Ama tui ripoti inapofikia baba yake, anapenda Yusufu sana kuliko wale wengine wote. Na maandiko inasema alishonewa kakanzu, lakini hata kama anashonewa kanzu, maandiko inasema akazidi kupendwa, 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 na alipozidi kupendwa, maandiko inasema ya kwamba ikafika mahali ndugu zake hawawezi kusema naye tena, wakaanza kumchukia. Wakati wowote mahali umeaminiwa na Mungu kufanya kazi, utasimama na ukweli, expect maadui lazima wawe wengi. Mahali popote huko kanisani, where ufanyike mtu mkubwa ama ukue, Mungu anakupenda kuaminia ukubwa fulani, usimame na kweli, ukweli, ukweli. Ngoja nikwambie, lazima kuna watu wataanza kupanga mabaya juu yako. Ukweli unaumaga, ukweli unaumaga. Na unapouma wengine hawaendagi kulala na amani, wanaenda kulala wakiinua madhabahu isiyo na nguvu.
Tena ni sababu baba yake anampenda. Na hii kanisa munisikilize nyinyi ambao mko hapa leo. As God continue loving you, anapozidi kukupenda kukuongezea nguvu, know the other side, lazima ujiandae. Ngai akwenda muno wa Njeri mwena ũyũ ũngĩ rĩ, no mũhaka ũmenye kwĩgitĩra. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ujue kujitunza na ujiangalie, sababu kuna Mungu ambaye anapokupenda adui ni wewe.
Wengi.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna mtu anaweza kosa kuongeleza sababu ulipata gari. No ugie ngari kĩmũndũ fulani kegũkwarĩria na wanyu. Ngai wa matu-inĩ. Ona ũyũ wahona iga mĩtĩ thĩ na ndawa thĩ ata itũũra akĩmenirwo nĩ andũ amwe. Alichukiwa. Unapopendwa na Mungu vita lazima inuke. Sasa sio pale juu gara no kwendwo ni Ngai tu. Msalimie mwambie hivyo, vita zingine ni kupendwa tu na Jehova. Ngai akwenda hapana nogi. Na ndio nimekwambia namna gani, hata kama itainuka, have those two covers. They will never make it in you. Muthuri ũyũ nĩ mahoya ahoete na gũtungatĩra na tungatĩra Ngai. Nĩ andũ aingĩ mũno mathirĩte na magakua. No ũyũ Ngai nĩ ararũgamirie mũthenya maũndũ mothe mũthenya wa Monday ngamenya. Ĩ? Nia nĩ ngũina karwĩmbo ngĩũka ngũigua karwĩmbo thĩinĩ wa kanitha nĩ kama guoko kwa Jehova maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama. Imagine leo sababu huyu mzee na hii familia mambo yote kwetu imesimama. Kazi nini mambo yote. Hela kaioneka. Kutoka leo nikuambie, unapopendwa na Mungu. Unajua hapa ni kuna watu wanaitwa pastor hapa kwa hii kanisa, wanaitwa servant, wanaitwa whoever hiyo title uko nayo. Wewe ni withekithie na tondu ũretirwo ũguo. Ũkwambũrwo ĩ mahinda ĩ. Tena cio nĩ ũkwĩhitha wega. Bwana asifiwe. Na unapoendelea juu hata kibiashara ama katika hali gani maishani, Mungu anapokuinua. Nimekuambia pande nyingine kuna watu hawafurahiagi. Hata mimi kama Pastor Njoroge ama Reverend Njoroge, najua hata kama nimesimama wakati huu nimesimama hapa, kwina mundu ureuria mundu ucio akinyira hau atia. Anajaribu kufanya yote. Kama mwenye alikuwa amenilaani mimi mpaka leo anashangaga. Anashangaga, lakini afanye nini? Two covers are on.
Amen.
Cover ciothe ci on. Tikohoya mũno atũthire ũguo wĩragaragaritie kanitha. We hoya ũtarĩ na kaba ũgĩinũkaga na mahũa matarathira na mamira maingĩ maraitĩka. Haleluya. Unapopendwa na Mungu, uelewe ya kwamba sio watu wote wako pande yako. Unaona kioko gĩkĩ kĩraigicĩirio. Unaona hii madhabahu tayari imezingirwa. Haijazingirwa kwa uzuri. Ngai ũraiga atĩrĩ thĩinĩ wa roho mũndũ no ngitĩrire. Haleluya.
Amen.
Ah, no ngitĩrire. Ona cirika ti othe mamwendete. Ui, Jehova. Haleluya. Bwana asifiwe. Tia we mũhunjia gũtiendetwo na andũ othe. Kwĩ mũndũ ũngĩ ũragia kamwana karĩa nĩ atĩa kũra. We ndũrona devotion kanitha ĩno ĩrĩkĩtwo nĩ Ngai? Haukuona devotion kwa kanisa? Haukumuona? Na amekaa na mimi miaka mingi sana. Adui wanakuaga we. Yusufu akatoa ndoto akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Ndoto inafanyaga uchukiwe. Ukubwa mahali unapochaguliwa unafanyaga uchukiwe na watu wengi. Haleluya. Unachukiagwa na hakuchukii sababu ya kitu kingine, ni sababu ya ndoto na nyota ulio nayo. Hii familia iko na nyota nyingi sana. Baba yake juu ni chairman wa nini? Ni chairman wa mambo makubwa sana. Wewe unasikia hapa na watangazaji. Hii boma iko na utajiri, hata utajiri wa hii familia sio wa kutafutiriwa. Ngai, ndikanĩrwo wathi mũhunjia family ũkona irathimo ũrageria gũcitindĩka na kũgũrũ itiraingĩra kũu. Nĩ ũrakena marathimo, no ndũramenya nĩkĩ kĩũru na Ngai na mũciĩ. Wabita ũkĩrĩ mũndũ ũhoyagĩra mwaka na gũtiracenjia. A blessed fa mĩhũre family ĩno makobi mega. Haleluya. Walizidi kumchukia. Naambia yule neighbor, hata kama watakuchukia ni bure, mwelewe huo. Hata wakuchukie, wakupende wasikupende, ni bure, hawatakuweza. Ndoka ũgũkwĩra ndũkũhotwo nĩ thũ ciaku rĩngĩ. Haleluya. Hii Iko na watu ndani yao kuna magorofa mingi sana. Ndani yao kuna utajiri. No kwa maana tuite arwarie baba wao nigetha mature matwara mbeca thibitarĩ mabica hĩndĩ ciothe. Mbica ci igoro. Mimi yenye nilipigwa ya kichwa, nilipigwa ya 9,000 9,000. Nadhani 9,000 haziwezi mwaga rori ya mawe ama mchanga ama siongeze stoko ya duka. Bisa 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 ni roho mũru wa Saitani no tũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Maana sema kwa wali akamwambia tafadhali sikieni ndoto hili niliyoota. Kwa hivyo ndoto hata kama hutaisema, ndoto dakika ya mwisho inatokeaga. Kiongozi yeyote yule, hata kama ni wenye wanaomba kura saa hii, hakuna mtu anaomba kura kwa kutaka kwake. Ukiona kama mtu amesimama na hapo kwenu MCA amejitokeza ni MP ama nini anataka, hata kama hana pesa usimchekere, ni maguta ma mucogotha. Sasa no maguta. Tukaje kuwa ni puraba, ni maguta me puraba-inĩ. Haleluya, ni kiroto kiha. Ni ndoto inatokelezea. Na ndio unaona hizi ndoto nazo sio hata sio mapolitician wengi humaliza vizuri. Wengine wanaruka na magari, wengine kuna namna gani, ni sababu nao wanaenda kusimama bila cover. Haleluya. They have no cover. Wakifikiriwa na madevosi vibaya, wanakuja wanaangamizwa. Bwana asifiwe. Maana nasema ndoto, tazama sisi tulikuwa tukifuga migamba shaba, kumbe mgamba wangu ukaondoka ukasimama na kusimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Utatumiliki sisi one day? Unaweza kutumiliki? Kwa hivyo ndugu zake already wameona hapa kuna shida. Hapa kuna mtu tutakuja kuinamia na ni ule mdogo kwetu. Wewe utatumiliki sisi? Wewe na utatokorie wewe. Haleluya. Nimekwambia ndoto ama uongozi haukuagi na mzaha. Uongozi unaongozaga watu wazima, wengine wanajua zaidi kukuliko. Chenye kitakusaidia ni cover. Bwana asifiwe. Na ile cover tunakava huyu mzee nayo leo, ile uwezo anatoka nayo hapa siku ya leo. Bloody. Hao watu wote unaongoza. Hao watu wote ambao unawaongoza, uelewe ya kwamba yeyote ambaye amekuwa kinyume na wewe. Sababu huyu mzee story yake aliponipea, niliona hiyo story yake inaonyesha kwamba kuna ukweli amesimama nayo kabisa. Katika ile watu wamesimamia, kuna watu wanataka waende kamukato fulani, wakule pesa, nini mambo kama hayo yote, na anapokataa wanamrushia roho. Alianguka na pikipiki huyu, alianza na pikipiki. Hakuna mtu auga na pikipiki ama gari ni sababu ya kukosa kuendesha vizuri. Ni igongona rĩkaga atĩa? Hakuna gari ujiangusha. Hakuna pikipiki inajiangushaga. Ni madhabahu inainuliagwa. Na inapoinuliwa, Mungu anapopenda mtu, kuna watu hupatana na ajali zikatai, lakini Mungu anapokupenda unaumia tu kidogo, lakini huwezi kufa. Nimeragwo rĩrĩ, ĩkairwo mũgwĩka no anja ũyũ nĩ ndĩ nayo. Ni mimi niko na jawa. Bwana asifiwe. Alianguka na pikipiki na atakuwa na pikipiki na wengine wanaanguka wanaendelea na safari. Yeye mpaka hapo wamefika ni miezi sijui 10 na ngapi. Ameishi kuteseka. Ni sababu sio kwa kawaida, ni watu fulani waliinua iba. Haleluya. Na nginya rĩu makorwo metereire riboti iyo cietagĩrĩrwo nĩ andũ. Unajua kuna wakati baba yangu alikuwa mgonjwa hospitali, alikuwa amelala kateni wiki 3. My dad alipokuwa anapeleka chakula masaa ingine ndio aende ushirika, alipokuwa anapeleka chakula saa 7 hivi, alikuwa anaenda bio. Sasa hiyo bio watu wengine alipokuwa akitoka hospitali akirudi nyumbani, watu wengine walikuwa wanaenda kumuuliza kaigũ ikarire ta nyina Njoroge gũkũ gũteng'erete ũguo. Tondu metereire merwo atĩrĩrĩ, nĩ kũhĩtani. Andũ acio marutaga magongona macio rĩ, matũra metagĩrĩra kũhĩtana tondũ nĩ ũrĩa meki. Tera ũcio ũngĩ gũtirahĩtana gwaku. Msalimie mwambie hakuhĩtani kwako. Bwana asifiwe. Kama kuna watu walikuwa wamegojea habari nyingine na huyu mzee ama na boma yake, uende uambie masaa kuna Mungu mbinguni. Kama walikuwa wameandaa mambo mengine wasikie maripoti, ile maripoti watapokea ni kuona mzee akienda saba tena. Bwana asifiwe. Ni kuona mzee akiwaongoza wenye anaongozaga bila shida. Mende kaneo megukua. Nimefurahi sababu hii kanisa kuna mama ambaye ameniambia Tufanye ibada tulifanya hapa Sunday. Kuna ni mchungaji alikuwa na shida na yeye, alikuwa na shida na yeye na alikuwa na tofauti. Na wamepelekana ka safari akisumbua boma ya mama na ni mshirika wa hapa. Haleluya. Ni na nitasema tu sababu already ananiambia Mungu ashamshughulikia na njia ya kipekee. Na nilikwambia hiyo Sunday tukiinua ibada hata kama ni mtu atakufa usija. Kandigire uguo Sunday hiyo. Wambia wa ndukanjire mundu gutiga nyina aga ciana ciake nao icio ti ndeto tukwaria Sunday hiyo. Tukainua ibada na ikaisha na huyo mama ati arakora haria ngĩninaga mũhunjia gwĩka atĩa rĩu na kura nĩ mũhunjia okorwo nĩ na thĩna nawe kwĩ Ngai ũrũagĩrĩra. Haleluya! Hakuna mchungaji anafaa kukaa mahali akusumbue. Atia na mafuta. Kuna mafuta ya Gerizim na wengine ya Ebali. Kama kazi yake ni kulaani, ajue kuna wengine wa kubariki. Hey, okorwo na rumo haha mũndũ wa Ngai ũrarathimwo ũmũthĩ. Kama umeilaniwa unabarikiwa leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Utatutawala sisi. Kwa hivyo kama uko hapa na una qualify kuwa mkubwa na una qualify kutawala watu, kuwaongoza, kuwahubiria, my friend, you will make it. Lazima utoboe. Ndio nyite ũguo. Kama ndani yako wewe ni pastor, no ũkũhunjia Ngai. Ukubwa wako lazima uretain. Wale waliamua huwezi ongoza na wewe ni kiongozi, huwezi faulu, wamezoea kuinua tu maibada twao. Bwana asifiwe. Mungu alisema kupitia laini yake ni leo wanasahauri. Hilo sio kino ilo natongoria ta mwire. Hivi na sio sababu ya masomo, wewe umesoma soma na wewe hapa unasoma soma kabisa, lakini inapofika ni Mungu, mambo mengine haangaliagi. Mimi ile kilasi nilifika, huwezi dhani ati ni mimi ninaongozaga hawa watu wote na kanisa zingine nje ya hii. Mwahujia. Guy, I remember one day na nilipita sana haswa mtihani yenye nilifanya mimi. Nilipita sana class 8. I passed. Unajua basari ilikosa na kila kitu. Basari, my dad was a driver. Rogo, alikuwa driver amerogwa. Amerogwa kabi. My dad alikuwa anakunywa pombe tunamubeba usiku. Mchana ni driver mzuri, angalia, ni driver mzuri. Hata tukikutana naye tukitoka shule, tulikuwa anapotusalimia tunalika sana sababu ni mchana, ni driver. Na alikuwa anaendesha gari zinaenda mbio. Mchana ako hivyo tunamsalimia, wengine wanatutambua na hawajui usiku tutamuendea tu hapo ingine. Alikuwa amerogoa, maisha magumu. Basari kwanza kulisemekana ndio mimi nisome ya kwamba siwezi soma ni sababu my dad ni driver ako na uwezo nĩ takatona akĩnyua. Andũ angĩ nĩ oru mũno. Walisimama na wakasema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Hata tukua siku moja kwa kahawa tukichuna kahawa, mtu mmoja area ya kwetu akipeleka watoto wake, sasa tulikuwa tunasoma na wao, akiwapeleka alisema ngoja wa Baba Njoroge sababu wafikiriagi wachune kahawa. Tulichuna kahawa, heni tuliendelea. Bwana asifiwe. We continued until nikaenda nikafanya course, nilifanya welding, nikakuja Nairobi na njia za Jehova, akaona sifai kuongoza kisaki kwetu. Haleluya. Akanileta huku na akanifanya venye aliona kuna faa. Mundu wa Ngai ro Ngai agũture nĩguo ũratũra. Kama kuna yeyote aliweka maisha yako na njia ingine isipokuwa ya Jehova, Mungu anarejesha wewe laini leo. Haleluya. Wewe usikii kuna wazee mchana anafanya kazi ya mjengo, lakini usiku ni watchman. Muthenya nĩ wĩra wa mahiga mũritũ taki koroga. Hwaĩ-inĩ ni watchman ũcio atakĩrĩ Ngai. Hiyo ni setani kuingia kabisa, ananyima mzee usingizi, anamunyima laiti zake, ni kazi mchana, kazi usiku, na wakati wote hanaga pesa. Hata ni kurogwo biũ. Ũcio kĩgũracenjio mũno. Salimia mwambie kuna badilika leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wakamchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Haleluya. Akaota tena ndoto nyingine, akamwambia ndugu yake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaninamia. Unaona mũndũ wĩna ũnene thĩinĩ wake. Wale watu wote wako na ukubwa, kuna kuwaga wakati mwingine kugumu.
Lakini kuna Mungu mbinguni. Tena niba wewe unaenda mbali. Msalimie vibe, mwambie wewe unaenda mbali. Haleluya. Hata kama walichukia Yusufu, madini nikafika mahali wakataka kumuua, ni sababu ngoja nikuambie watu huana. Ado ni moragana. Walitaka kumuua. Mpaka Ruben akatokea akasema tusimuue, ngojeni tumuuze. Ni sababu ngoja nikuambie it is legal. Na si usikuwe na taswiri na hii mambo. Kuna watu wanaweza paka ukufe. Nwaigua? Kwa sababu wengine watakuja na paka, watafanya nini? Watainua madhabahu. Wakuge na gari, wakuge na pikipiki. Watainua mambo. Bwana asifiwe sana. Na watafanya mambo isiyo mazuri. Ngoja nikwambie kuna watu wanaweza paka, kuna watu. Mimi nilikuwa nimepangiwa kifo na mchungaji. A pastor like me planned a death. Ni Mungu aliingilia. Wewe muhutia kwa tondoka kale niro motia. Yono. Na magoci nderutaga gũkũ nĩ gũcong'iha. Ndacong'ihĩtio ĩ. Na Mungu akaniambia kwa hiyo kanisa ambayo nilikuaga, alikuwa ameua wachungaji 7, mimi ndio nilikuwa wa 8. Mungu akaniambia nitafanya uishi uhai, na akaniambia tena huyo mchungaji asiwe mtu mwingine nikiwa uhai. Ndakiuraga ngĩrigwo ndakwĩra. Ĩro cio ndaroraga rĩngĩ. Ha, gũtirĩ mũndũ ombire. Hingiri ĩtarĩ no monde. Ĩgũtigwo tarĩ mũcirika tigo ũguo ndaigua kanitha nĩ mũtheru. Ĩbatiĩ gũtigwo ĩtarĩ ona ũ. Bila mtu mũhunjia nĩguo. Ĩcokio kĩ? Na hingũra irabu tondũ nĩanyuaga njohi. Akĩhingũra irabu ĩtwo akĩendia irabu. Ĩ, na igũkĩnyuo nĩ tondũ andũ angĩ manyuaga njohi nĩ Ngai ũmaheaga mbia. No we ndũgacoke kũnyua okorwo nĩ ũnyuaga. Tondũ ũcio gĩkaga nĩ ũkundaga kĩndũ we. Njũri ũcio gĩkaga nĩ ũkundaga we. Okorwo nĩ ũkundaga njohi ũgathiĩ gwa caita. Ĩ, ndũkoherwo njohi we. Ĩ, mũndũ wothe ũnyuaga njohi. Yote anakunywaga pombe ataenda kwa seta. Unakaa kwa baa unakunywa pombe. Ati ni marafiki wanakuita. Haleluya. Kwa nini wasikuite na familia mzima muende kwa baa? Hiyo kwa nini makwendete? Haleluya. Na hata wengine wanakununuliaga, wananunulianaga mapombe. Hawezi kwanza kukununulia nyama kama kilo ukule. Na metana makirumanaga tamenya. Niki ureka nyumba ni mokagira kigo hau mbere. Maihũragia haro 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 haro. Rĩu rĩ, nini unafanya nyumba? Na ndakwa nĩ mokagira ciugo mbere mũhunjia. He ciugo ciũkagĩrĩrwo hapo. Mzee hakuwa na kitu, hakuwa na pesa, lakini anarudi nyumba kama amekunywa na amelewa saa 6. Wewe kuwa mzee sauri yako, wewe jizoeza tu pombe na uzoea kuendaka nyumbani ile masaa unataka. Ngoja nikwambie hatari inakuwaga na wazee. Hapa nitawaambia mnichukie na mnipende pia. Mzee ukizoea kutoenda nyumbani kwako mapema, watoto wako sikatai ni wako jina. Watoto wanaweza kuwa wako finally jina. Jina, ni ciana inya jina. Na itakuwa hivi, mama alijuana na mtoto akiwa tumbo ya mama yake na akajiregister, I'm your mom. Alipozaliwa ananyonya matiti ya nani? Anasikia venye mama yake ananuka, ananuka, ananuka. Finally mzee naye si ni saa 6 kuingia. Watoto si wamelala. Asubuhi na anatoka saa ngapi? Si ni wa masafa yeye? Ni si ni wa mashughuli. Si anaendelea tu na mashughuli. Katoto kakifikisha miaka 3 kama hakajui baba. 3 years. Ni ngumu sana ujiforce kwa huyo mtoto atiingie ndani yake. Mtoto akiwa mdogo na huyo unaona akiwa mdogo ananyonya, anatapatapa, mzee anafaa kuwasili kwa nyumba mapema, vinasara saa 1, saa 2 akiwa late sana, ndio anafika mapema, anajianika kwa kiti kabla kuoga. Mtoto anamshika, mtoto anakujaga hapa akiona baba. Anakujaga hapa anamlalia, ananukia hiyo kifua yake pia, anasikia baba ananukaga namna gani akiwa amechoka. Ananusa. Wewe ndo na yeye kwa kinya muzi na tuanatoka hapa magoro-inĩ. Tunakujaga hapa kwa miguu. Kuna kuja kufanya nini? Kukunusa. Kunusa. Kana kunusa. Mzee wacha shughuli. Mimi kama mchungaji Njoroge, uliza bibi yangu hapa. Mimi mara nyingi ni mimi napelekaga fisi shule. Na ninapelekaga wakiwa break. Niĩ ndigĩtiga kũrĩha thukuru me kĩrathi.
Ati kuna tua endi tua ni kutai bona kama thi ugeti njeterere ngĩriũkaga hau nginya ngekera break yumwo mũhunjia nigetha Samueli anyone mena Naomi. Ah, baba amekuja kufanya nini? Hey, amekuja kulipa tua. Na anapowasili nyumbani jioni anaambia mama, "Mam, tulilipiwa tua na dadi. Dadi ni mzuri. Already nimejiregister. Dadi nionekanaga thukuru. Dadi ni akinyaga tene. Anakujaga na mkate, smoky, whatever. Mambo hiyo yote unajiregister pole pole. Akifikiza miaka 3, wewe enda kwenye unataka. Unakutaka wamama wengine hapa haswa tukiwa huku town, unakuta hata wenye wako ushago, unakuta December 24 masaa ya saa 7 anaweza mtu akiwa Nairobi anaweza rushia mama yake 20,000 ama 15 ama 10, na pale anapotuma anapiga simu finally anasema, "Hello ma'am, umeona? Oh, oh, pale mwisho anaambiwa no kene mucae kindu mucae guthagwo tuite thiĩte mũno botwe yani katika mafikiria hiyo mtoto mwenye anatuma hiyo pesa ndĩ handũ arekira wao mathabu hata kĩmũĩ wega na no mũndũ aigua akĩruruma nyũmba thaa 6. Uliza hiyo neighbor mwenye ako karibu naye kama mzee, muulize wewe unaendaga nyumbani saa ngapi? Hata umuulize we na umuulize watoto wanakujua aje, muulize hivyo. Bwana asifiwe. Niĩ ndagathurire megũkũinũka rĩrĩa ũkwenda ID sikatai. Niĩ gwakwa no ngorirwo na gĩtũmi kĩa Ngai. Sababu ya Mungu ndio inaweza fanya nisifike kwangu mapema. Sababu ya Mungu. Lakini wakati huu mwingine niko na Samueli wangu hapo, tunacheza na yeye. Hata kuna wakati tunawekaga ipo kwa nyumba ukinikuta, utamaona makora tukina nao ine. Nini kina kini kiwa jigijigi kumathekia kumegeka kaniguo. Tuthekeranagia nginya rungu rwa ũrĩrĩ acio na kũu rungu. I'm registering to them. Nĩngona ciana ciakwa nĩ ngeni nginya cigũkũ nja. Korwo nĩ angĩ kwahunjia nĩ ũndũ wa maguta. Tajua nimeitwa na Mungu. Haleluya. Leo ya neighbor chunga boma vizuri. Na yeye kama ni mzee hujarasiria bibi rasia. Peleka mali kuliwe. Haleluya. Na ukaracie wega. Kũracia wega nĩ kuga atĩrĩrĩ. Ndwarie ngiri ta magana marĩa. Ũtige kuga gũtirĩ mbia na Ngai no ũheanaga. Ndenda gwetha kĩrĩa nguona ĩ, o kĩndũ ingĩo. Unaongea uruga na unalea wasichana. Baba. Huyu mtu anaongea hiyo lugha na analea wasichana. Aenda we atware kĩrĩa ekuona ngiri 13 na nĩ cikũrutwo mahũthĩro ma kũu mothe mũthenya ũcio. Mũthuri agĩtigwo na inya na matano ĩ. Akĩra athuri egwĩtĩte nĩ mwake no agũika. Mumeona venye kumekaa hata nyi. Mũkũ understand. Ekwenda o kĩrathimo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tũri kana nĩ mũracĩrie ta mũri kana nĩ mũracĩrie ta mũgũre. Ah, muulize umeracĩrio wewe. Kana no kuga uga. Kana nĩ kuga uga nĩ ũrĩ ciana inya. Haleluya. Bwana asifiwe. Pigia Mungu makofi sababu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Na tafadhali mtu kufikaga kwako mapema. Julikana na watu haswa nyinyi wazee. Atumia mekorwo nĩ ciana na igokoraga atumia no ũkore mũthuri bara ĩ. No ũkore mũthuri we bara aingĩ hata huko nje unakuta mzee akiwekwa na bibi yake na watoto atumia mena mutumia wake na riri no muthee Ngai marigwo no.
Wazee wengine nao hata asubuhi hawakulangi, ni sababu ya shughuli. Hawakulangi wazee wengine, na wazee wengine wakikula wanakulaga mkate imepakwa sijui siagi sijui nini. Ukiona we kama mzee bibi yako anakupa mkate, anakupa mandazi mawili, anakuua. Leo sio gũkua. Wazee wengine wakiwekewa madisi na viazi hawakulangi. Shughuli zikire nyingi. Ah, getereirwo. Na ya bibi ukimwacha si umemwachia elfu. Basi yakwa cha usi kata pesa hiyo. Tambagirira taithi. Tũmatumbĩ tũu. Kana mana. Nĩ kienyeji nĩ mwena kienyeji kiumaga. Ĩĩ. Ĩni. Mzee yako kazi, mzee si yako ka? Ĩni. Mzee wacha kukula venye unataka. Isipokuwa ni hapa sisi utakula mchele na kachapo. Hakikisha kwako ukifika na sio haswa usiku. Asubuhi kula vizuri. Pikiwa githeri, pikiwa kama ni mchele iwe na madizi, iwe na mboco na iwe na viazi. Ukiona mzee wako unampeaka chakula itizagi maji, wewe ni supu unampeaka. Ni thubu mutheri. Ndio unaona watoto wengi area hii na watoto tunalea wanakaa supu tu. Baba ũkĩmũrimũ gĩũka kĩrũhuho. Mwana wa nyina ang'ania thibitarĩ. Nĩkĩ? Ona wakarora kahana ũthubu. Kahana ũthubu. Gũtirĩ marigũ meho. Kana waru kana gĩkwa. Ah, shughuli za wazee. Si ni mingi. Wewe ni shughulika, wewe ni shughulika tu. Haleluya.
Amen.
Lazima boma ziangali. Yusufu akaona neno, okay.
Ziangaliwe.
Aha, inasema Bwana wake akaona ya kwamba yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana atafanikisha mambo yote mikononi mwake.